Kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Akawaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunafahamu hili na maandiko mengine mengi. Matendo 2:38 ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Matendo 8 mstari wa 16 ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Matendo 10:48 ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Matendo 19 tumesoma hapa 5, ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Amina.
Kwa hiyo kama hujabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, wewe haupo kwenye imani ya mitume na manabii.
Amen.
Na Waefeso 2 mstari wa 20 unasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Manabii.
Kwa hiyo kama unataka kwenda mbinguni kwa Petro, mbinguni kwa Paulo, lazima ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo,
Kristo. Amen.
Amina.
tena kwa maji mengi.
Mengi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo tumetoka tulikotoka, tumekuja mpaka hapa kwa ajili ya kufuata maji mengi.
Mengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome tena hapa kidogo.
Amina.
Yohana 3:23. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ubatizo lazima ufanywe kwa maji tele, kwa sababu Warumi 6:4 inasema tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Amina. Mengi.
Kwa hiyo lazima tuzike utu wa kale ili ufufuke kiumbe kipya.
Amen.
Mazishi hayafanyiki kichwani tu, mazishi ni ya mwili mzima.
Amen. Mzima.
Kwa hiyo lazima kuwe na maji ambayo yatatosha kubatiza mwili mzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo basi tunaona pia hata katika Marko pale kwa haraka tu, hata Bwana Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa kwa maji mengi. Marko 1:9, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo walitoka Galilaya wakaenda mpaka Yordani ili wapate kubatizwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Basi tunakwenda kuwabatiza wadada hawa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Amen.
Wapenda kile mtasogea tu kidogo. Bendera
Karibu nyumbani,
Nyumbani, nyumbani mwa Bwana. Moja moja.
karibu nyumbani,
moja moja tu.
Nyumbani, nyumbani mwa Bwana, karibu,
nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana.
karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana. Oh, karibu nyumbani, nyumbani
Karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, nyumbani mwa kuna amani.
Bwana na makao mengi, karibu mwa Bwana na makao mengi, karibu, karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana, karibu, karibu
Karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana.
nyumbani mwa Bwana.
Tuombe. Bwana Yesu Kristo, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Baba wa milele yote, tunakuja mikononi mwako Bwana.
Oh Bwana. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Marko 16 inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Huyo dada amekuamini we Bwana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hivi ameyatoa maisha yake kwako Mungu, naomba ukayapokee Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Umesema katika Warumi 6:4 tulizikwa pamoja na wewe Yesu kwa njia ya ubatizo. Kama ulivyofufuka katika wafu, ndivyo ambavyo na sisi tunafufuka katika upya wa uzima. Naomba dada yangu Mariamu kwa ubatizo huu wa maji mengi akazike kabisa utu wa kale, akafufuke kiumbe kipya katika Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba kwamba roho zote za shetani zitazama katika maji haya.
Amen. Amen.
Naomba kwamba kila vifungo vitafunguka, kila magonjwa yatatoweka, kila laana zitafutika.
Amen. Amen. Amen.
Kuanzia sasa atakuwa huru, kiumbe cha kimbinguni.
Amen. Amen.
Namkabidhi mikononi mwako Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Takapombatiza kwa maji, ukambatiza kwa Roho na kwa moto,
Amen.
Amen.
kwa jina la Bwana Yesu naomba na kushukuru, amen.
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 Kumwamini Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami ninakubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Karibu
Nyumbani,
Nyumbani mwa Bwana, karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana, karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana, karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana.
karibu, karibu,
Nyumbani mwa Bwana kuna amani tele, nyumbani mwa Bwana kuna uzima wote.
Tuombe. Bwana Yesu Kristo, Alfa na Omega, Mungu wa majeshi, tunaishi katika wakati wa mwisho Bwana.
Amen.
Amen.
Uliona usiache nafsi ya dada Dorcas, bali uite katika ufalme wako.
Amen. Amen.
Na njia pekee ya kuingia uzima wako ni kwa kukuamini wewe Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, na kubatizwa kwa maji mengi kwa ajili ya kuosha utu wa kale, kuingia katika utu upya.
Ndiyo Bwana. Amen. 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 Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba ukapokee nafsi ya dada Dorcas, naomba ukamsafishe kabisa, ukaoshe nafsi, roho na mwili wake, ukamtakase kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndiyo Bwana. Amen. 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 Amen.
Kwa maji haya Yehova akazike kabisa utu wa kale, akafufuke kiumbe kipya katika Kristo.
Ndiyo Bwana. Amen. Amen.
Nami napombatiza kwa maji, Yehova ukambatize kwa roho na kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Amen.
Laana zote, mikosi yote, roho za magonjwa, shida na mateso, vyote vikazame katika maji haya.
Amen. Amen.
Baraka toka mbinguni zikashuke juu yake sasa, kwa jina la Bwana Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Ndiyo Bwana. Amina Bwana. Amen.
Amen. Oh, karibu nyumbani,
Nyumbani mwa Bwana, karibu nyumbani, nyumbani mwa Bwana, karibu,
Karibu nyumbani,
Oh Bwana, nyumbani mwa Bwana,
karibu nyumbani.
Dorcas, kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami ninakubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Amina. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
Ingia, ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Oh, ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
Ingia, ingia,
Ingia, ingia,
ingia, ingia,
uwe mmoja wa kondoo.
Oh, ingia dada yangu, ingia, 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 ingia,
Uwe mmoja wa kondoo. Ingia, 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 ingia,
Oh, ingia, ingia,
uwe mmoja wa kondoo.
Oh, ingia ndugu yangu, ingia dada yangu, ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo.
Ingia, ingia,